Za kitaifa. Vijana nchini wametakiwa kujitambua kuwa wana wajibu binafsi wa kujitafutia riziki kwa kushiriki shughuli za uchumi na maendeleo, ikiwemo kubaini na kuzitumia fursa zilizopo za kiuchumi na biashara. Inadaiwa kuwa baadhi ya vijana hawana mitazamo sahihi kuhusu ajira, hali inayowafanya kutokuwa wabunifu katika kuboresha uwezekano wa kupata kazi zenye staha kwa maendeleo yao. Taarifa zaidi na Efrasia Mawala.
Takwimu za Shirika la Kazi Duniani zinaonyesha kuwa asilimia 40 ya wasio na ajira duniani ni vijana, ikiwa na maana kuwa vijana wapatao milioni 75 duniani wanatafuta ajira. Hali hiyo imewafanya baadhi ya vijana kukata tamaa, huku idadi ya vijana ambao hawapo katika mfumo wa elimu, mafunzo au ajira ikiongezeka kufikia asilimia 10 ya idadi ya vijana duniani.
Na kuweza kuongea nao na kutafuta kusikia kutoka kwao na kuainisha maeneo ambayo tutaweza kufanyia tafiti katika kuweza kupata uelewa zaidi katika jinsi gani tunaweza kutatua swala zima la ajira kwa vijana.
Kutokana na ongezeko la ukosefu wa ajira hasa kwa vijana, Shirika la Kazi Duniani na wadau wa maendeleo nchini wanasema kuna haja ya uwepo wa sera ya maendeleo ya ujuzi na ufanisi pamoja na kushirikiana na sekta binafsi katika kutengeneza mbinu zenye upeo mpana wa kukabiliana na mabadiliko ya soko la ajira.
Kutambua nafasi zao katika jamii, kutambua fursa ambazo zipo, kufanya kazi kwa bidii na kuweza kujiajiri na sio tu kusubiri ajira katika nafasi za formal employment, I can say.
Katika hatua hiyo, vijana wameshauriwa kutambua kuwa elimu na ujuzi hautawasaidia katika kujiletea maendeleo kama hawataweka masuala hayo katika vitendo. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.